Kinachotrendi kwa hivi sasa kwenye mitandao ya kijamii tokea siku ya jana mpaka leo kinaendelea kutrendi ni video za ngono ambazo zimeendelea kutrendi zikimuonyesha mrembwende wa tasnia ya filamu Tanzania Irene Uwoya, mwanamama ambaye anatamba sana kwa kula bata vipande tofauti tofauti. Na actually watu wengi walikuwa wakihoji wapi anatoa pesa na nini na nini, ni scandalous na vitu vingi sana. Actually nisipoteze muda sana, mimi sijaja kuzungumzia hayo hapo. Jana zilivuja video zake za ngono za utupu, na baada ya video kuvuja zikaanza kusikika mambo mingi sana. Kwa ambao wameweza kuziona hizo video, kwa video alikuwa hajielewi, alikuwa amelala chakali na watu wakawa wanaongea vitu tofauti tofauti kutokana na video zake Irene Uwoya. Lakini saizi imefichuka ni nani ambaye amezivujisha hizi video za kwake Irene Uwoya. Huyo jamaa ambaye unamuona hapo ni jamaa ambaye alikuwa na Irene Uwoya kwenye mahusiano miaka kama mitatu nyuma huko ama minne, na anafahamika kwa jina la Alawi. Anaitwa Alawi, ni muuzaji wa madawa ya kulevya kwa mujibu wa taarifa ambazo nimezipata. Lakini pia inasemekana baadaye wakati wapo kwenye mahusiano yeye na Irene Uwoya aliyumba sana kiuchumi, mambo yakawa hayaendi. Hiyo ilikuwa 2018 huko kipindi cha rais wa awamu ya tano Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli alimwendesha kinomanoma, akawa hapumui, mambo yakawa magumu, mzigo ukawa huendi mjini, so ikabidi ayumbe kiuchumi. Na baada ya kuyumba, Irene kama mnavyomjua ni mtu fulani hivi mrenga maslahi zaidi, so akaamua kumtema jamaa, na jamaa akaamua sasa kuanza kumblackmail Irene Uwoya akimwomba pesa kwa kigezo za video zake hizo za utupu. Of course Irene Uwoya kwa mujibu wa maelezo ambayo nimeyapata, mwanzo alikuwa akimpatia pesa jamaa, lakini jamaa akazidi kumsumbua kila mara. Mwisho wa siku Irene Uwoya akachoka kuwa mtumwa wa kuombwa pesa kwa sababu tu ya video zake. Na kwa inavyosemekana video hizi zilirekodiwa mwaka wa 2018 Disemba, na jamaa huyu wakati huo mapenzi yalikuwa bado moto moto. La kama msiojua, huyu Alawi aliwahi kuzaa na Lady Na ambaye ni moja kati ya watu wa karibu sana wa kwake Diamond Platnumz. Kwa ambao mnamfuatilia Diamond Platnumz, jina la Lady Na litakuwa sio geni. So mambo yalivyochalala wakamwagana, na mwisho wa siku Alawi akaanza kumblackmail Irene Uwoya ambaye mwisho wa siku alichoka kuwa blackmailed na akasema liwalo na liwe. Of course saizi kapata chance na ameitumia kinoma noma, na of course kama mnavyosikia tayari Mange Kimambi anadai bado ataendelea kuzimwaga zinginezo mingi sana. So ni kati ya Irene Uwoya kuzungumza na Alawi ili mambo yasiendelee kuwa mpela mpela. Of course kuna ujumbe ambao Irene Uwoya ameushare akisema, hamna kitu sipendi kama mtu anambie utaona. Utaona nini ambacho sijawahi ona? Mungu kaniumba na macho mawili yanaona vizuri sana. Wewe nani unanambia ushindwe katika jina la Yesu, ushindwe. Ujumbe umfikie na kumjibu, na nimekujibu, sina jipya la kuona. So huu ujumbe Irene Uwoya aliushare, haikuwa recently, ilikuwa ni kama wiki mbili ama moja iliyopita. Inawezekana wakati sasa Irene Uwoya anauandika huu ujumbe alikuwa akimlenga Alawi mwenyewe, kwa sababu yawezekana Alawi tayari alikuwa ameanza kumtishia kwamba atavujisha video zake, na so Irene Uwoya aliamini kabisa isingeweza kuwa hivyo, na ndio maana akaandika kila alichokiandika. Lakini saizi mchezo umegeuka kwa sababu jamaa kashaachia baadhi ya picha na kashavuta mkwanja kutoka kwa Mange, na mambo yanazidi kuwa magumu sana sana. Of course toka hili sekeseke la video za utupu za Irene Uwoya kuanza kusambaa kwa social media, Irene Uwoya hajafunguka lolote lile na ameendelea kuacha watu wazungumze chochote kile ambacho wanajisikia, ili hali yeye akiwa pembeni akiucheki mchezo unavyokwenda. Wapo ambao wanasema anapitia kipindi kigumu, lakini wengine wanasema kwa wanavyomjua Irene Uwoya atakuwa yupo zake sehemu fulani akiendelea kujipongeza kwa meji shampeni ya hapa na pale, kwa sababu mwenyewe alishakili hakuna jipya chini ya jua. So video zake zimeendelea kuleta utata kwa sababu wapo ambao wameendelea kulalamika kwa social media wakidai Irene Uwoya amerekodiwa akiwa hajitambui na alikuwa amelewa nyanga nyanga, so design fulani kama vile jamaa amemtumia Irene Uwoya na ni kosa kisheria. So pia wengine wanamshauri Irene Uwoya achukue hatua za kisheria kwa huyu jamaa ambaye amevujisha video zake na mwisho wa siku kumwadhiri kinomanoma mrembo Irene Uwoya ambaye kwa hivi sasa amegeuka topiki, watu wakimzungumzia kwa namna tofauti tofauti, huku jamaa ambaye amezivujisha video zake akiendelea kuwork freely huko mitaani, tena akiendelea kuongeza mavideo mengine mengine ambayo pia yameendelea kusemekana yatakuwa posted na yataendelea kuvuma, na so watu wanaendelea kuwa excited sana, wale ambao wanapenda ma connection wakisema wanayasubiri kwa hamu kama zote, huko pia wale wa kumhurumia Irene Uwoya wakiendelea kumtia moyo hapa na pale. Of course Alawi ni jamaa ambaye ameonekana kuwa karibu na mastaa wengi sana, amekuwa karibu na Wema Sepetu na wengine wengi wakishare na kufanya vitu tofauti tofauti. So hata hao wengine kama wamewahi kuwa karibu kiasi hicho wajiandae, kwa sababu lolote lile jamani linawezekana. Wadada tuwe makini, wa jamaa hawapo kimchezo mchezo na wanalenga maslahi. Saizi masponsa hawa hawataki kuliwa vitu vyao bule bule. Ukila za kwao ukae ukijua lazima tu zitakutokea puani. Sasa itakuwaje? Mie kiufupi sijui, lakini pia nakuhakikishia tu mpenzi mtizamaji, endapo tu nitafahamu kuna lolote jipya limetokea, na kuhakikishia kabisa sito hasteti kurejea hapa, nihakikishe na kujuza pia wewe uyajue yote ambayo yamejiri. So ili uwe wa kwanza kufahamu kila kitu, unachotakiwa kufanya mpenzi mtizamaji ni wewe tu kuendelea kubaki na mimi hapa hapa, ukiendelea kusubscribe kisha uweke on notification yako ili uwe mtu wa mwanzo kabisa kutumiwa taarifa punde tu chochote kile kipya kitakapotufikia. Usisahau pia kulike, kucomment na kushare pia, kwa sababu unajua na unafahamu kwa uwazi kabisa utapofanya hivyo, mie nitakwambia umetisha sana kufanya. Kwa hiyo machache kikuaga sio mbaya. Kwa heri.